Madereva 23 wapata ajira nje ya nchi kupitia chama chao cha CHAWAMATA.
Kwa jina naitwa Charles Maiseri Joachim, ni mwanachama hai wa CHAWAMATA. Ni dereva ninayejiamini, lakini pia nina sifa zote. Pamoja na sifa zote, chama kimenikubali, ni mwanachama niliye hai. Naishukuru sana CHAWAMATA kwa vigezo vyake, na nijiunga baada ya kuona kuwa vigezo vyake ni vigezo sahihi vyenye kujali maslahi wa dereva wa Tanzania, na hasa hususan kama mimi ambaye naendesha lori. Lakini pia wamekuwa na misaada mingi. Nikiongea mimi kama mimi hivi leo hapa ninapoongea, niko kwenye kampuni ya FAO na nimekuja kuchukua FAO tena ni mpya. Naona kama unavyoona hapo, hizo ndio FAO ambazo tumekuja kuzifata, ambazo naenda kupata ajira, lakini hii ajira imepitia CHAWAMATA. Lakini pia basi hawa jamaa bwana, mimi tu niwe mwazi na mkweli, huku hakuna rushwa. Wewe ambaye umezoea kupata kazi mpaka utoe rushwa, huku bwana hakuna rushwa. Huku njoo ukiwa unajiamini, hawa jamaa watakuchukua, watakuuliza maswali, ukikizi vigezo vyao uko sawa. Mambo yamekuwa mengi, maneno yamekuwa mengi kwa mwenye wa grupu. Jiamini, mimi nakushauri njoo CHAWAMATA. Hapa hakuna rushwa, hakuna mambamba. Hapa unatafutiwa kazi, pia unasimamiwa maslahi yako yote. Dereva usichelewe, jiamini, acha kurukaruka, njoo huku, huku ndio kwenyewe. Senti tano sijatoa, chuma hii hapa hii. Moja wapo kati ya hizi naenda kuamka nayo leo. Na sio naamka nayo kama tu eti peleka uje kukaa, no, ni ajira. Tena mpaka ukiona CHAWAMATA wanakuambia bwana tunakupeleka sehemu fulani, huwa hawakosei. Usichelewe. Mimi sina mengi, madereva wenzangu na waasa na waomba njooni CHAWAMATA.
Kwa jina naitwa Macrin Francis Homvie, ni afisa masoko na mawasiliano hapa Jefang Motors FAO. Kwa upande wetu wa masoko, sisi tunadili sana na mauzo ya spare part zote za FAO ambazo ni genuine kutoka China kwenye kiwanda chetu cha FAO Motors. Na pia kwenye upande wa magari, tuna magari yaliyojitosheleza kukidhi huduma za usafirishaji na za viwanda, hasa kwenye upande wa consultations na construction za ujenzi wa serikali na makampuni mbalimbali binafsi na huduma zote za kijamii. Na hasa kwenye upande wa Jefang, kwenye utoaji wa huduma zetu tumejitosheleza sana kwenye service. Service ya kwanza tunatoa bure, service ya pili unalipia, na pia tuna huduma ya door to door delivery kwa mauzo ya magari, na tunafanya insurance consultation, kwa maana kwamba kuandaa oda nzima ya mteja, kuipeleka insurance na kuwa consult watu wa insurance ili kuona kwamba mteja wetu anapata huduma iliyo sahihi na stahiki kwa wakati wote wa mauzo yetu ya magari, na kuona kwamba serikali na mteja kwa ujumla anapata huduma iliyo bora na kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Na pia kwa sisi kama FAO tunafurahia sana kutoa huduma zetu ambayo ni bora zaidi, na hata wateja wetu pia tunawafurahia sana kuona kwamba wakifurahia huduma tunaoitoa na kuwapatia kwa wakati sahihi. Na hata hivyo tunafurahi sana kufanya kazi na serikali ya China na serikali ya Tanzania kwa mapana yake. Asanteni.
Kwa jina naitwa Asmani Ayubu. Mimi ni mwanachama wa CHAWAMATA. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu, kwani wamehakikisha kutafutia ajira, tena ajira iliyo bora kabisa, kwani walisikia vilio vyetu, baadhi ya madereva wakiwa wanalalamika kwa kampuni, baadhi ya kampuni kuwa hazitoi ajira ya kueleweka. Kweli walitangaza nafasi za kazi katika kampuni ya Trans Africa. Tuliandika maombi yetu, wameyapokea. Baada ya kuyapokea, tunashukuru Mungu. Mwisho wa siku wameamua kutuita, tunakwenda kuchukua ajira ya kudumu kabisa. Hapa nipo maeneo ya FAO kabisa, nimekuja kuchukua gari mpya, yani FAO ya kisasa.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Julius Mwilongo. Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Nimeweza kufika kwenye kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa magari aina ya FAW. Na hapa sijafika mimi mwenyewe, ila nimefikishwa na chama cha CHAWAMATA ambacho hiki chama kimeundwa na madereva wa Tanzania. Nilipewa nafasi kwa ajili ya kuja kuomba masuala ya ajira. Kwa hiyo nilivyokuja kuleta vigezo vya masuala ya ajira, nikaleta dokumenti kila kitu. Nilivyozifikisha CHAWAMATA wakasema basi wewe subiri kwa muda fulani, muda utakavyokuwa umefikia basi nafasi zitakavyokuwa zimetokea utaitwa ili uweze kuja kuchukua kazi. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya wiki mbili zilizopita nilipigiwa simu nikiwa mkoa wa Ruvuma, nikawa nimefika Dar es Salaam kwenye ofisi ya chama cha CHAWAMATA. Nikapewa pale maelekezo kwamba wewe kulingana na vigezo ambavyo ulikuwa umevileta umefanikiwa kuweza kupata ajira kupitia sisi kwenye uongozi wa chama cha CHAWAMATA. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa siku ya leo tumeweza kufika kwenye ofisi ya FAW ambako ametuleta ili tuweze kuchukua ajira ya moja kwa moja, sio ajira ya kubahatisha. Na mimi niseme uwazi kwamba mimi ni dereva mgeni. Ni dereva mgeni, lakini wapo ambao ni madereva wa miaka mingi sana ambao wanakiponda hiki chama cha CHAWAMATA. Lakini mimi kulingana na watu wengine walivyokuwa wameweza kuweza kupata ajira kwenye hiki chama, kwa kweli moja kwa moja mimi walini inspire, nikapata nguvu ya kuja moja kwa moja kuweza kufanya maombi kwenye hiki chama. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza niko hapa ofisini kwenye ofisi ya FAW, tunataka kuchukua magari mapya kabisa, tunaondoka nao kwenda kufanya kazi. Na kazi ambako hawa jamaa CHAWAMATA ambako wameenda kuchukua hii kazi wameipokea huko, wameipokea kutoka Trans Africa Company East Africa. Kwa hiyo sisi tutaenda kufanya kazi huko. Kwa hiyo nawasihi ambao hawajaweza kufika kwenye hiki chama basi wafike ili waweze kuleta maombi yao, ili waweze kusaidiwa, ili waweze kupata ajira. Waache kufanya ajira ambazo hazina mwelekeo, waweze kupata ajira za uhakika zaidi. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Abdalla Omari Maingu, mimi ni dereva. Nilikuwa katika ajira za makampuni mengine, lakini baada ya kupata tangazo kutoka CHAWAMATA wakitafuta madereva kwa ajili ya kuwapeleka Trans Africa, nashukuru alhamdulillah, nilipeleka maombi yangu pale na baada ya muda niliitwa kwa ajili ya interview. Nashukuru Mungu, interview nikapita vizuri, na mpaka hapa tulipofikia tumeshakuja kuitwa kwa ajili ya kuja kuchukua magari hapa FAW, na nashukuru alhamdulillah, ni magari mapya tumekuja kuchukua kwa ajili ya kwenda kuanza ajira. Kwa hivyo CHAWAMATA pia ni chama ambacho kimekuwa ni mkombozi wa dereva. Madereva tumekuwa wakipata stahiki zao kwa ajili ya matajiri ambaye nani, kwa matajiri ambayo kidogo wanalipa malipo ambayo hayastahili, lakini CHAWAMATA imekuwa ni mtetezi wa madereva, ni chama kizuri. Kwa hiyo madereva wenzangu, naomba pia tujiunge na chama hiki kwa ajili fursa nyingi zinapotokea kama hivi tuweze kupata nafasi na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kwa haya machache, sina mengi zaidi ya haya. Nashukuru CHAWAMATA imetukomboa, imekuwa ni mkombozi wetu kwa ajili ya kupata fursa hizi na ajira kiujumla, na pamoja kutetea maslahi yetu ya madereva. Pia CHAWAMATA wamekuwa kipaumbele sana. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Ramsi Joseph Birumba Ruhega, ni mwanachai hai wa CHAWAMATA. Tumekuja kuchukua gari ambazo tulikuwa tumepeleka maombi kwenye chama chetu cha CHAWAMATA. Sasa leo ndo siku ile rasmi ya kwenda kuchukua gari na kuondoka nazo kwa ajili ya ajira. Mimi nataka niwaase madereva wenzangu. Kwa mimi ninachoamini na uelewa wangu mdogo nilionao, sidhani kama kuna taasisi ambayo inafanya iwe ya kiserikali au binafsi inafanya kazi au wafanyakazi wake wanafanya kazi pasipokuwa na chama chao. Vyama vina makubwa sana katika kazi. Kwanza, kitu cha kwanza ninachokijua mimi, chama kinakusaidia hasa kwenye maslahi yako ya kazi.
Kwa mfano kama sisi madereva tuna matatizo mengi sana kwenye hii kazi yetu, tasnia yetu ya udereva. Kwa hiyo nakushauri kama wewe dereva hauko kwenye chama leo hii, unatakiwa ujiunge CHAWAMATA. CHAWAMATA ni mkombozi wa madereva. Madereva wa malori na wahasa sana, ukimbilie CHAWAMATA. Kwanza CHAWAMATA itakusaidia kwenye maslahi yako, aidha na mwajiri wako. Vile vile CHAWAMATA imeenda mbali zaidi, itakusaidia mpaka kupata ajira. Hivi tunavyozungumza hapa sasa hivi sisi ni awamu ya tatu tunakwenda Tanzania Africa. Awamu ya kwanza walienda, wakaenda awamu ya pili madereva 20, awamu ya kwanza ilikuwa 40 na kama sikosei. Ya pili wameenda 20, sasa hivi tunaenda madereva 30. Kwa hiyo hebu jaribu kufikiria ni kiasi gani chama kinavyopambana kutafuta ajira kwa ajili ya wanachama wake. Hebu kaa huko saizi, wewe najua wengi saizi mko vijiweni, mko mnasotea kazi, wengine mmeambiwa mpeleke 300,000, wengine mmeambiwa mpeleke 200,000. Lakini hivi ninavyozungumza mimi nilipeleka tu vyeti vyangu, CV zangu ndo zimenifikisha hapa nilipo, na saizi tuko FAO Tazara, tunajiandaa kuchukua gari aina ya FAO JH6 mpya kabisa, gari za kisasa. Yaani ukiingia ndani ya ile gari, kwa wale ambao labda wameshawahi kuziona nadhani wanajua, inakupa raha ya kuiendesha. Yaani unaona kweli uko kazini. CHAWAMATA haina mbambamba. Najua watu wengi wanazungumza mambo mengi kuhusu chama CHAWAMATA, sijui wanapeleka, wanachukua madereva, wanasema wanawapa ajira, wanawapa magari, wanapeleka kama IT, wanarudi wanakuwa hawana kazi. Sio kweli. Na wewe leo hii unayesema kwamba CHAWAMATA haitoi ajira za kwa madereva wa wanachama wake, hebu tuambie wewe ambaye una chama chako ambako huko uliko, hata kama ni hiyo IT, chama chako ishaikupa hata IT siku moja ukapeleka hapa Tunduma ukarudi? Mimi najua hakuna. Ila hivyo vitu vinafanyika CHAWAMATA. Kwa hiyo wewe kama ni dereva mwelewa na unajitambua na huko uliko unateseka, wakati ni sasa. Kimbilia CHAWAMATA. CHAWAMATA itakusaidia kwenye kila kitu. Utapata ajira, kama maslahi yako kwenye kazi yako yanaenda tofauti, ulizulumika, sio mishahara yako kukulipwa, CHAWAMATA atakusaidia. Kila kitu kitakwenda sawa, maisha yako huku. Jamani, wanasema Waswahili, rudini nyumbani kumenoga. CHAWAMATA ni mkombozi. Usichelewe dereva, muda ni sasa. Sisi tunakwenda sasa, tunakuja tunachukua gari hapa sasa hizi tunaenda zetu Kenya, tunauma tela Songea kubeba makaa. CHAWAMATA hao. Tumekaa wengi kijiweni, wengine wamekaa toka mwaka jana hawana kazi. Leo hii hapa wako hapa wanachukua kazi sasa hizi. Wewe unayeambiwa upeleke 300,000 huko, endelea kusubiri. Jiunge na CHAWAMATA, itakukomboa. Yaani unajua kiukweli natamani kuzungumza maneno mengi, lakini kiufupi fulani nilionayo kwenye moyo wangu kwa msoto ambao nimeupitia kuhangaika kutafuta kazi, nimegonga mageti mengi sana, lakini kauli nilizokuwa ninapewa zilikuwa zinanikatisha tamaa. Nilipokuja kudokezwa kuhusu CHAWAMATA siku sita haraka nilichangamkia. Yaani jamani madereva, muda wa kuteseka umeisha. Jiunge na CHAWAMATA. Nimesema hakuna taasisi isiyokuwa na chama. Madokta wana chama chao, walimu wana chama chao, kila taasisi ina chama. Kwa hiyo sasa wewe kama unaishi kienyeji, ukizurumika huko unaishia kusema iende. Hakuna mtu asiyekuwa na haki ya kupewa kile alichokuwa anakifanyia kazi. Karibu CHAWAMATA. CHAWAMATA ndo kila kitu. CHAWAMATA ndio mkombozi wa madereva wa malori. CHAWAMATA forever.